Karibu sana na tumekutafuta ili kupata tu ufafanuzi juu ya madai ya watoto kujiteka kwa hapo jijini Dar es Salaam, watoto wa miaka 16 na miaka 12 wakidai kujiteka na kujipatia fedha. Tusikie kutoka kwako Kamanda, nini ambacho kimeendelea mpaka sasa?
Kwanza ni kweli kuna hili jambo ambalo limetokea kwa hawa watoto wa kike, mmoja akiwa ni ana umri wa miaka 16, ni kidato cha pili katika moja ya sekondari hapa jijini Dar es Salaam, na mwingine ana umri wa miaka 12 anasoma darasa la saba. Hawa wote ni wakazi wa eneo la Vijibweni ambalo lipo Kigamboni, Dar es Salaam. Na jeshi la polisi lilifanikiwa kuwapata hawa mabinti wawili tarehe 29 mwezi huu wa Januari mwaka 2025 baada ya kuwa imepatikana taarifa kwamba wamepotea, lakini pia wazazi wao wanadai walikuwa wakifanyiwa mawasiliano ya hizi jumbe fupi kwa maana ya message, lakini na simu na watu waliojidai kwamba ni watekaji, wakidai kiasi cha pesa ili waweze kuwaachia.
Ndio.
Kwa hiyo jeshi jukumu lake likipokea taarifa ni kuzifanyia ufuatiliaji, na jeshi lilifanya ufuatiliaji wa kina na kufanikiwa kubaini kuwa watoto hao walikuwa eneo fulani, na jeshi liliweza kuwapata maeneo hayo ya Vijibweni. Lakini baada ya kuwahoji kwa kina, vijana hawa walikiri kutengeneza tukio hilo la uongo na zile message walikuwa wanazituma wao na kubadilisha sauti kuwasiliana na wazazi wao wakijifanya ni watekaji, lakini walikuwa wakipiga wao wenyewe, na akawa wanawalazimisha waweze kutuma pesa kwa kutumia namba za simu ambazo walikuwa nazo wao. Walikuwa wanataka kiasi cha pesa kutoka kwa wazazi wao wakijifanya wao ndio watekaji, lakini pia kwamba wasipotumiwa pesa hizo, hao walikuwa wanajifanya watekaji ambao ni wao wenyewe, kwamba wangeweza kuwadhuru hao watoto.
Okay.
Lakini nini kilichotokea?
Ndio.
Katika mahojiano ya kina kwa watoto hao, watoto hao walitoka nyumbani kwao katika mazingira ya kutatanisha tarehe 26 mwezi Januari mwaka 25 na kwenda eneo linaloitwa kama Rongani Beach. Rongani Beach iko maeneo ya Kigamboni na ni maeneo ya starehe ambayo yapo Kigamboni kule Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo walikesha kule beach tarehe 26 hiyo mpaka tarehe 27. Tarehe 27 wakaondoka wakaenda eneo lingine linaitwa Tungi, ambapo sasa walikuwa wanafanya mazingira hayo ya kwamba wametekwa tangu tarehe hiyo, ili kuona kwamba wazazi sasa wasielewe kwa nini hawaonekani tangu tarehe 26 kwa swala la maadili. Kwa hiyo wakawa wanatengeneza hayo mazingira sasa ambayo ndiyo yalikuwa yanaleta utata, na baadaye wakaweza kukamatwa na jeshi la polisi katika mazingira hayo ambayo yalikuwa ni ya kutengeneza, wakiwa na malengo ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa wazazi wao.
Sawa, mpaka sasa labda jeshi la polisi imechukua hatua gani kwa watoto hao?
Kitendo cha kwanza kusema kweli ni kulani tabia hiyo na mifumo hiyo ya kutengeneza mazingira ya tukio ambalo linakuwa sio la kweli, tukio la uongo. Lakini pili, tunaona kwamba maadili yanazidi kuporomoka kama vijana wanaweza wakatengeneza mazingira hayo ili waweze kupata pesa kwa wazazi wao kwa njia ya udanganyifu, nao ni kitendo ambacho ni kibaya sana. Na mwisho, jeshi halitasita na linaangalia mazingira ya kisheria ambayo yanaweza akachukuliwa dhidi ya watoto hawa kwa taharuki walioitengeneza, lakini na kutengeneza tukio ambalo sio la kweli.
Ndio.
Tuone ni hatua gani za kisheria zinaweza zikachukuliwa.
Sawa.
Tunashirikiana na mamlaka zingine za kisheria kuona ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya kwa watoto hao ambacho kinalingana na sheria.
Tukiangalia kamanda, kuna matukio kama haya wakati mwingine inawezekana lawama zikaenda kwa jeshi la polisi kwamba tuachie tu kwa wanafunzi, labda kwa raia wa kawaida, kwamba kuna yale matukio kwamba ametekwa, lakini mwisho wa siku lawama zote zinaishia kwa jeshi la polisi. Nini wito wako kwa wananchi?
Kama umenifuatilia sana katika taarifa zangu mbalimbali, swala la kupotea au swala la kutekwa limekuwa kila kesi na mazingira yake. Yapo mazingira ambayo kama umefuatilia taarifa za jeshi la polisi, kuna kipindi watu wanapotea, unakuta wanaenda kwenye mambo ya waganga wa kienyeji. Kama unakumbuka kule Singida kuna kundi kubwa la watu walipotea, lakini tukakuta wameuawa na waganga wa kienyeji.
ambao walikuwa wanawadanganya na wakati mwingine wanakuwa na fikra za kishirikina, lakini huku wanakuwa wamepotea, lakini huku unakuta limefanyika tukio la mauaji. Lakini zipo kesi zingine unakuta mtu anadaiwa sana kwa maana anajipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa watu mbalimbali, na baadaye wanapomfuata sana anatengeneza mazingira ya kupotea au kutoonekana ili aweze kukwepa ule ufuatiliaji ambao unakuwa unafanyika dhidi yake. Lakini kumekuwepo na mazingira mbalimbali tofauti tofauti za aina hii ya taarifa ambazo tumekuwa tukichunguza na kubaini. Na sasa hivi sasa tunakwenda kwa watoto wa shule ambao nao wanatengeneza mazingira ya jinsi ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa wazazi au walezi au waangalizi wao, lakini kwa ajili ya kufanya starehe. Jukumu letu pia ni kuendelea kuelimisha, kukemea, lakini kuchukua hatua dhidi ya matukio ya namna haya.
Sawa, asante sana Kamanda Jumanne Muliro, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.